Yes, uhali gani mwana michezo, karibu tena kunako kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Boni. Tunapoenda kupitia yanayojiri kwenye kurasa za mbele za magazeti ya kimichezo leo hii kwenye meza ya machampioni, tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti likiwa ina picha kubwa inayomuonyesha Faisal Salum Fei Toto. Yes, no Mayele no problem. Fei Toto airejesha Yanga kileleni, Nabi afikisha mechi ya 44 bila kipigo. Kaseja afanye uamuzi mgumu. Naam, Kisubi arejesha mzuka polisi Tanzania. Ouattara ajitoa Simba. Kocha Mgunda amtaja Okrah, asema fundi umembeba mapema. Azam Simba ni mabao tu. Yes, leo tukiwa tunaenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu soka Tanzania bara unaohusisha vigogo wa jiji la Dar es Salaam wakiwamo matajiri wa Chamazi wakikaribisha Simba Sports Club watoto wa Msimbazi, mchezo ambao Azam mara baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya KMC wanatafuta pa kwenda kufufukia, na Simba Sports Club ndio mchezo unaofuata. Na Simba naye akiangusha alama mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans anahitaji kujihakikishia nafasi yake pale kileleni, hivyo wanakutana kwenye mchezo wa maamuzi kweli kweli, Simba ikiwa inakaimiwa na kocha Juma Mgunda na Selemani Matola, huku Azam FC ikiwa inakaimiwa uzuri kabisa na Kally Ongala mara baada ya Denis Lavagne raia kutoka Ufaransa kufungashiwa vilago vyake akitumikia Azam FC kwa mwezi mmoja tu umetosha kwa matajiri yao kwa ajili ya Chamazi kuvunja mkataba. Gazeti la Spoti Raha leo hii lina picha kubwa inayomuonyesha Fei Toto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba, kutushusha sisi kazi ipo. Nabi aweka historia mechi 44 bila kupoteza, yaipiga KMC bila Mayele, mwenyewe afunguka mazito. Nabi apewa masharti magumu, acha boli litembee. Picha zikiwa zinawaonyesha Kally Ongala akiwa na hudumu kwa muda ndani ya Azam FC kama kocha mkuu na Juma Mgunda akiwa kocha mkuu wa muda kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Juma Mgunda mwenye rekodi ya kutopoteza mchezo wowote mpaka kufika hivi sasa kwa mechi ambazo amehudumu na mabingwa hawa kutoka mitaa ya Msimbazi, Simba Sports Club. Simba Queens ya paa kibabe. Kocha Simba aomba kazi Azam. Ni kocha yupi huyo? Basi kupitia Spoti Raha tutaweza kufahamu yale yaliyojiri ndani ya gazeti hili la michezo, ikiwa ni Alhamis madhubuti kabisa ambayo tunaenda kushuhudia mbungi safi ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa vigogo wa soka. Ni mwendo wa mechi kubwa tu. Tumetoka kutazama dabi, tunakuja kushuhudia Yanga akikabiliana na KMC. KMC ambaye ameisumbua Simba na Azam akipata alama moja mbele ya Simba, alama tatu muhimu mbele ya Azam kunako dimba la Uhuru, na amekuja kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans, machampioni watetezi hawa. Gazeti la soka leo hii, Azam mje na ukwaju wenu. Simba hao wakiwa wanatoa tambo hizo kwamba Azam mje na ukwaju wenu kunako dimba la Benjamin Mkapa, mtajua hamjui. Mgunda awavuruga Yanga, Nabi awekwa kiporo, wachezaji washangaa tumewakosaje? Acheni uzushi, Mo Ouattara haondoki. Picha ya Juma Mgunda kwa ukubwa kabisa kinogesha gazeti hili. Kikosi cha Simba Sports Club akiwamo Triple C Mwamba Clatous Chota Chama akiwa naye amepamba uzuri gazeti hili, na Mohamed Ouattara ambaye anahusishwa kuagana na vigogo wao wa soka nchini, lakini gazeti la soka likiwa linakanusha taarifa hizo kwamba bado yupo sana. Hayo ndio ambayo tumekuletea tukipitia kurasa za mbele kabisa za magazeti yale yanayohusu michezo, ikiwa ni Alhamis madhubuti kabisa, siku ambayo mara nyingi huwa ikitumika kujikumbusha yale yaliyopita huko nyuma, Throwback Thursday. Na leo hii ndani ya Ayoma Media tunakuletea matangazo moja kwa moja ambayo yatafuata kutokea hapa kunako kurasa zetu, ikiwa ni mkutano wa wanahabari Young Africans wakiandaa jambo hilo ndani ya ukumbi wa Serena Hotel.
Nixon Bon, Super Diego, uzuri kabisa, matangazo yakisimamiwa na Esther Frank nyuma ya kamera. Shukran sana.